Wa Simba wametokea Tabora asubuhi tayari wameingia Dar es Salaam, lakini jambo kubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo alivyowalinda, kwa sababu kutoka Tabora mpaka kufika Dar es Salaam ni safari ndefu, lakini wamefika. Dhamira yao, nia yao kuja kuona namna ambavyo wanakuja kutoa support juu ya timu yao. Hii ni surprise ambayo kubwa imeifanya wana Simba. Mimi nazungumza nanyi waandishi, mmekuwa mashahidi, ni saa 4 asubuhi, lakini ukiangalia namna ambavyo wana Simba walivyoitikia, mimi nafikiri kwa mara ya kwanza ni surprise ambayo wana Simba wanaonyesha. Siku zote napenda kuambia Watanzania, mashabiki wa Simba hawana mapenzi ya Simba, mashabiki wa Simba wana mahaba na Simba. Kuna mapenzi na kuna mahaba. Mapenzi yanaanza, mahaba yanafanyaje? Yanamalizia. Hii ndio Simba, hii ndio Simba, hii ndio Simba, hii ndio Simba.
Kwa hiyo Kisugu nataka kutuambia Ahmed angeamua ujaze na uwanja huu ingewezekana?
Mimi naamini kwamba ingekuwa sio mara ya kwanza. Tumeshawahi kujaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia tushawahi kuanza kujaza uwanja wa nini? Wa Uhuru. Na sisi ndio watu wa kwanza kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Juzi nilikuwa nasema, juzi nilipeleka salamu kwa mama, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hiki ambacho kinachofanyika, uwanja 60,000 Simba haututoshi. Leo kuna wanasimba wametoka Tabora, kuna wanasimba wametoka Mwanza, kuna wanasimba wametoka Shinyanga, kuna wanasimba wametoka Arusha, hawana tiketi. Maana yake uwanja full house, lakini mtu akukubali kukaa Tabora, amesema hapana, na mimi naingia Dar es Salaam kwenda kushuhudia japokuwa vibe tu la Simba Sports. Simba tunahitaji kuona uwanja huu unatengenezwa mara mbili, maana yake 60 ongeza 120.
Itawezekana ile Kisugu?
Mimi nafikiri mama akiamua inawezekana, kama ameweza miradi mikubwa SGR, miradi ya umeme kule Rufiji, mama ashindwi. Tunamuomba kwa heshima yake mama wa Tanzania atuongezee uwanja.
Uwanja wa watu 120,000.
Tanzania ina watu milioni 60. Dar es Salaam ina watu milioni 8. Simba tumefanya research ambayo haina mashaka, ushahidi upo. Tuko milioni 45. Unatupelekaje katika uwanja wa 60,000?
Hizo takwimu zitoa.
Na ndio maana ili ukitaka kujua hizi takwimu, ya kwanza ndio timu pekee Tanzania imeuza tiketi kabla ya tamasha kufika.
Zimeanza hamasa mapema.
Kuna watu wameanza tarehe 19. Kuna watu wameanza tarehe 19. Sisi tumeanza kuuza tiketi tarehe 22. Kwa nini tulianza wa tarehe 22 kumaliza tiketi kuliko ni watu wa tarehe 19? Maana yake sisi ni tuko wengi zaidi ya wao. Na ukitaka kuamini lengine, nenda floor ya 8 ya bodi ya ligi, wameweka takwimu sahihi. Klabu ambayo pekee katika msimu wa mwaka huu 23-24 imeingiza pesa nyingi ya viingilio ni Simba Sports, zaidi ya milioni 880. Ushahidi gani mwingine unaohitaji?
Lakini Kisugu, tukiangalia hamasa zimefanyika na kumekuwepo na maneno mengi bwana, mmeuza tiketi kwa jumla jumla. Nimeona kuna klipu zinatembea, kuna tiketi zinauzwa bwana.
Dhamira ya Simba ya kwanza ni kuuza tiketi. Hawa kama kuna watu walionunua jumla wakenda kuzitia chooni, wakenda kuzifikia shauri yao. Lakini dhamira ya kwanza ni kuuza nini? Tiketi. Nendeni mkawahoji, kuna watu wanatangaza tiketi wamemaliza mzunguko. Huu uwanja unaingiza watu 60,000, nimezungumza awali, si ndio? Ndani ya 60,000 uwanja umegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mzunguko ambao unaingiza watu 40,000. Maana yake 60,000 ukitoa 40,000 na baki ngapi? 20,000. 20 imegawanyika VIP B, 20 imegawanyika VIP A, 20 imegawanyika C, 20 imegawanyika VVIP. Inawezekana vipi unamaliza tiketi za 45,000? Watu mnatupiga. Nendeni mkamwambie yule Semanile na ile alizungumze. Inaonekana kuna watu tiketi wameuza jumla. Haiwezekani ukauze tiketi za 40,000 zote zikaisha, tiketi VIP B na C ukawe nazo. Kama VIP B watu wanaingia 7,000, inawezekana vipi tiketi 45,000 maliza 7,000 hujauza?
7,000 bado.
Tiketi zote kazinunua mtu mmoja tu.
Ndio bwana Kisugu. Wananchi wamechangamkia.
Na kuna sehemu kuna vitu vingine ukizungumzi kupaswa. Ukaenda ukipata bia mbili unapewa na tiketi. Ah, wewe acha mambo yako.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hawana uzalendo kama Mchome.
No comment. Simba ni kubwa. Haiwezi kazungumzia mtu mdogo.
Simba ni taasisi. Angalia wana Simba wametoka Tabora, hawa ndio Simba. Angalia watu wametoka Songea, hawa ndio Simba.
Wengine mpaka Kigoma, Kigoma hiyo.
Yaani leo Simba Sports taasisi kubwa.
Watu wametoka Kigoma hapa. Watu mpaka Kigoma.
Imzungumzie mtu mmoja. Why? Mnatukosea waandishi. Simba ni taasisi. Leo Simba haiwezi kuzungumza Kisugu. Hakuna mtu mkubwa zaidi ya nini? Simba. Simba itabaki kuwa
Simba. Wanasema Mchome anazungumza ukweli mtupu.
No comment. No comment.
Pengine ushaye kuzungumza chochote na Mchome?
No comment.
Haya, vipi ukizungumzia swala la Dulla Makabila wakati alikuwa ni mpinzani wetu na aliyakuwa leo hii anataka kutumbuiza, inakuwaje?
No comment.
Mmekataa.
Nimesema no comment. Simba ni kubwa. Leo tuko katika sherehe za Simba, tuzungumzie habari za Simba, namna wana Simba walivyojitoa katika Simba yao.
Tuanzie.
Ni ngumu sana kumzungumzia mtu mmoja. Leo kuna watu wametoka Kigoma brother.
Watu tumetoka Tabora.
Sawa, tuangalie kwa upande tamasha hili waga maalum kabisa kuweza kufahamu nyota wapya na kufahamu pia namna ambavyo pia pengine ubora wao na namna ambavyo mashabiki sasa wanaweza wakaamua yes, msimu hapa tunaenda kuwasapoti na kuhakikisha kwamba msimu unamalizika mataji yanakuwa kwenu. Ukiangalia usajili umekamilika, tunaenda kushuhudia utambulisho wa wachezaji wote.
Kwanza niwaambie wana Simba wamshukuru sana Mungu na tuendelee kumshukuru sana Mungu, hususan kukufikisha katika siku ya leo kuja kuiona Simba mpya ambayo tunaamini inakuja kuleta tija sana katika mwaka ambao unafanyaje unaokuja.
Ushanukuru. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mimi shahidi wa kwanza kuambia wana Simba ambao hawajapata bahati, kikosi nimekishuhudia kwa macho haya mawili.
Bwana Kisugu site
Braza, ubaya ubaya ubaya, sio maneno, unaendana na vitendo. Tumesajili kikosi bora, tumesajili vijana wenye umri mdogo, tumesajili vijana wenye talenti ambao 100% wametoka kwenye timu zao za taifa wanazitumikia.
Na mafanikio.
Jana tumetemsha mwamba na kagolini. Kuna goalkeeper mmoja alikuwa anaitwa Oliver Kahn. Wazee wenzangu watamkumbuka, anaitwa na mikono mia, si ndio? Kuna mwamba kaingia jana anaongeza 80 na 180.
Ndio.
baba Kisugu wewe bwana
Brothers, tunasubiri muda.
Ndio.
Tunasubiri muda.
Ndio.
Tunasubiri wakati.
Ndio.
Siku si ndio leo?
Ndio.
Muombe Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, utaona.
kabisa.
Kabisa.
Brother, Simba imebadilika, hii serious nakwambia.
Simba ni dude kubwa.
Na tutegemee pengine kwa upande wako ni kwamba moja kati ya badilisha timu nzima, mmepanda daraja
Huwa nasema siku zote, ukitaka kuona maendeleo yanapatikana kijijini, lazima kuna baadhi ya watu waumie ili maendeleo yafanyeje? Yapatikane.
Kabisa.
Ukitaka kupanua barabara ili iende kwetu Mkugilo, kama pembezoni kuna maduka, pembezoni kuna magenge, unatakiwa uondoe ili watu wafanyeje?
Wapite.
Simba tumefanya usajili mpya. Tumefanya usajili ambao tuna imani nao unarudisha hadhi ya Simba. Hatujasajili kwa sababu kuwafurahisha watu, tumesajili kwa sababu kurudisha heshima nini ya Simba. Simba inapokwenda kutetereka, taifa aliko salama kwenye upande wa football. Bara la Afrika linakosa shamshamsha. Leo mashindano ya klabu bingwa yanakwenda kufanyika bila mashabiki bora. Unajua hilo? Mashindano ya klabu bingwa yanakwenda kufanyika bila mashabiki bora.
Bora.
Klabu bingwa la Afrika nzima mashabiki bora wako Simba Sports. Nenda kaulize shirikisho la mpira barani Afrika. Maana yake mwaka huu inawezekana shirikisho ikawa na amsha kuliko klabu bingwa.
sababu ni Simba
Jambo la Simba kuto kushiriki klabu bingwa limetumiza.
na limegusa Afrika
Jambo hili limekwenda kutetelesha mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tumerudisha timu ambayo inakwenda kuisimamia nchi, itakwenda kuisimamia Afrika Mashariki na tutakwenda kugame standard yetu katika Afrika. Sisi ni klabu ya sita kwa ubora kwenye bara zima la Afrika, kwenye vilabu 810 katika nchi 54.
Waambie baba, waambie. Hawajui. Waambie.
Sisi Simba Sports
kwenye ubora wenu.
yeah, tuko vizuri.
Lakini tukimalizia hapo, pengine kuna surprise yoyote siku ya leo?
Msemaji wa Simba Ahmed Ally nafikiri ndo anaweza kulijibu, sio mimi.
Unavyoona timu imekamilika.
Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Sababu tu ya utaratibu tunaheshimu TFF. Wamepanga ligi mbali, sisi tunaona ikiwezekana hata kesho. Kuna watu wanacheza hapa kesho.
Ndio.
Tukimaliza jambo letu leo, andike barua, tukutane kesho tumalize ubishi.
Ndio.
Lakini Kisugu, kumbukeni
Nasema hivi, wao Kama wanatuhitaji si hapa, kesho kuna mechi, watupange sisi.
Wabadilishe. Na leo mnacheza.
Hey, tuna watu 24 ndani wanaingia watu 11 mara mbili 22, bado sabu wako wawili. Maanake ukiamua fubeki Shomari unaweza kumweka, ukaweka Kinjili unamweka. Kushoto ukiamua kuweka Shabalala ukaweka Uma unaweka, wewe pressure iko wapi? Waambie jamaa zako walete barua kesho tulimwage hapa.
Kabisa yani.
Tumalizie kwako Kisugu. Kwa upande mwingine yamezungumzwa mambo mengi sana, pamoja na kwamba yamekuwepo mengi ambayo yanazungumzwa. Tumeshuhudia mmecheza mechi za kirafiki tatu, na katika mechi zote za kirafiki mmecheza na timu daraja la pili na daraja la kwanza ambayo ilitoka kule Saudi Arabia.
Unacheka tu hapa hapo. Ukitoka hapa unaanza kulia.
Azam vile vile walicheza mechi zao za kirafiki, walikuja kucheza na timu ya ligi kuu wakachapika 4-1.
Kuna utofauti sasa, kuna utofauti. Wanawamtua na live.
Hamjapata mechi ngumu zaidi na hamjaweza pengine kuona wapi mnavuja zaidi.
Ukubwa wa Simba tunajua maana pre-season ni nini. Utoto baadhi ya vilabu ulivyovitaja hawajui maana nini pre-season. Hakuna timu duniani pre-season kwenda kucheza mechi ngumu.
Unaanza mdogo mdogo bana.
Maana yake unatoka kwenda kucheza na timu ndogo, ili mwalimu kikubwa anaangalia kile ambacho nilichokitengeneza kimekwenda kushikwa.
Sawa.
Hawa wengine semeni wamekwenda kwenye mashindano, wakwenda kwenye pre-season.
Yale mashindano ndio kuja na kombe.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya kwa mujibu wa taratibu za mpira ndio kitu sahihi. Hakuna duniani pre-season inayoonyeshwa.
Pole pole.
Kwa hiyo kikubwa, waandishi wa habari, mtupongeze sisi, tunaendelea kuonyesha ukubwa wetu na tunaendelea kuwafunza wadogo hawa.
Unaweza maana sio wenyewe tuna vitambulisho vya kazi hapa.
Lakini Kisugu, Azam kayakanyaga kwa sababu wanasema kwamba ukipiga hizi mechi unakuja kukutana na timu ngumu, ndio unaona kwamba okay, hapa panavuja.
Wao wameakanyaga, lakini Simba hajafanyaje? Hatujayakanyaga. Leo tukimaliza jambo letu tutakuja na sera Adile kaja, tunakutana tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin William.
Mkapa.
Shukrani sana Kisugu.